Juma, uko poa ndugu yangu?
Safi kabisa.
Mungu mwema.
Alhamdulillah.
Juma bwana, tuna mengi ambayo natamani tuyazungumze, lakini nianzie hapa. Interview yangu ya mwisho mimi na wewe ukaniambia soon tunapindua meza kibabe. Nadhani unakumbuka. Ukaniambia kuna mtu kaachwa, alafu WCB tunapindua meza kibabe. Mwezi wa tatu sijui wa nne umekata, sioni ile meza ikipinduliwa Juma.
Utaona kwa sababu kila kitu ni taratibu. Yes, utaona.
Utaona kila
Utaona kila kitu taratibu. Sisi hatunaga shombovu, alafu sisi hatunaga maigizo. Wanavyofanya vile vyote sisi tushafanya. Oh, wameenda huko kukodi sima pikipiki. Diamond na Tanasha washafanyaga kitambo. Wameenda sijui wamepiana tena. Wewe unaweza kumpelekea mke wako gari ambayo mimi Mbeya nishazurulia sana mpaka nimechoka. Kweli?
ukapeleka gari ambayo Juma ashazuru.
Mimi simezagazaga pale na clown yangu nimempelekea Morogoro mwanangu shule, ampelekee shule huko. Nimebadilisha gari. Wewe ukampelekea mpenzi wako unampenda kweli ki clown, tena ki clown chako umeenda kukopa Kinondoni pale studio kwa kina TID nyuma kwenye showroom zile. Umeenda kukopa.
Juma
Hujamaliza deni, rudisha, maliza deni ya watu, kadi hana.
kabisa.
Kadi hana. Shakwambia chukua hiyo.
Juma, nakumbuka ile interview yetu uliniambia bwana WCB soon mnapindua meza kwa Sarah. Sarah hapa katikati naye akasema ana jambo lake, lakini mpaka leo anatuchenga chenga. Hii story imekaaje?
WCB kuna ma gentleman. WCB kuna wanaume ambao wanajua kupenda. Alafu WCB ndo kila kitu. Sarah anapenda fame, Sarah anapenda wanaume wazuri, Sarah anapenda kupendwa, Sarah mtoto mzuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata akija WCB hakuna baya. Mwacheni aje apumzishe nafsi. Unajua Sarah alikuwa anafugwa ndani kama house girl. Mwanaume hutaki, unaogopa kutoka na mtoto wa kike mzuri kama vile, unaenda kuchukua manunga embe, wananuka kwapa, hawa wana ngozi chafu. Wakazi gani hawa wanawake wa mjini waambilika, washikiki, nyota zao zenyewe zishafubaiga toka zamani, nyota zipandi. Wakazi gani usichukua tu Sarah mtoto? Acheni tujifarague na acha tujifarague na Sarah wetu we.
Juma, sasa mnataka kumkomoa kijana. Mnataka kumkomoa kijana.
Anajikomoa mwenyewe, tumkomoe nani? Sisi maisha yetu sisi bwana, maisha yetu ni hivi tu. Kudanki, kudanki. Tunapita, tuna barabara. Tunawaekea usafi huko waje wanaotaka kupita. Tunasafishia njia.
Juma, kuna vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea kati ya WCB na Harmonize. Wengi wanachukulia kwamba ni biashara ya muziki inataka hivyo, kwamba kila anachokifanya Harmonize ni kutokana na kulinda safari yake ya kimuziki iendelee kuwa salama. Wewe unaamini kwamba kila ambacho anakifanya Harmonize kinachoonekana tofauti kwa WCB ni kutokana tu na kuendesha muziki wake na hana uhalisia wote moyoni?
Halafu sisi kama WCB hatuwezi kushindana na Harmonize, hatuwezi kushindana na mtu yoyote. Umeelewa vizuri? Ila wao ndio wanataka kushindana na sisi, kwa sababu ukiangalia toka ametoka hakuna mtu ambaye amekuja akasema akamlopokea labda kama yeye anavyo panic. Umeelewa vizuri? Ukitaka mfano hai vizuri, nakupa homework nzuri, chunguza hili swala. Toka ametoka WCB, show yake ya nje ya nchi wapi kafanya? Toka ametoka WCB, tunzo ya nje ya nchi wapi amechukua? Ina maana alikuwa anamalizia vile viporo na mikataba ambayo aliandikia alikuwa ndani ya WCB.
Wananchi.
Sasa hivi amekuwa ni mtu wa maigizo Instagram. Sio kufanya kazi. Diamond sasa yupo zake Ethiopia huko. Ana mashow mwezi mzima huo. Alikiba yupo zake Magana mapa anatengeneza nyimbo zake. Yeye yuko wapi? Jiulize haya, utapata jibu.
Juma, tuna story nyingi ndugu yangu, tuendelee. Hapa katikati bwana, kuna jambo ambalo lilimkuta ndugu yetu Rayvanny, nadhani kila mtu aliguswa nalo. Ili jambo kama linaishia juu kwa juu, watu hawaelewi limeishaje. Hebu tupe wewe story ya issue ambayo imemkuta Rayvanny mpaka sasa hivi imeishaje, yani imefikia wapi?
Siwezi kuiweka wazi kwa sababu ni issue ambayo ipo kiserikali zaidi, yani ipo mikononi mwa sheria. Kwa hiyo mimi sipaswi kuizungumzia kwa lolote. Naachia jamhuri ifanye kazi yake basi. Lakini kwa sasa hivi Rayvanny yupo huru.
Endelea na shughuli zake kama
Anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo itakavyokuwa siwezi kuizungumzia hili swala.
kuna wengi wanatamani kusikia hatima ya hili jambo. Kuna wale ambao wanatamani Rayvanny awe huru na aendelee na kazi zake, lakini kuna wale ambao wanatamani nyundo impitie. Wewe nadhani pia umekutana na hivyo vitu vya baadhi ya watu pia wanaotaka labda Rayvanny apate adhabu na nyundo ni imdondokee. Ulivyoiona kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna moja kati ya mtu ambaye pia alionekana kama anatamani hivyo.
Ni wasiwasi kwa binadamu wa kawaida, si kwa hawa wasanii. Yani katika hali ya kawaida tu binadamu kitanzania, Kwamba huwezi kufurahia mwenzako anapopata matatizo, na hususan mtu anayekupeleka, hata ndugu yako akikupeleka sehemu kama polisi ama wapi, basi mchukie mpaka kufa kwako. Kule siku nzuri. Umenielewa vizuri? Na ukiona mtu anakushabikia, anashabikia kwamba kwa matatizo ambayo wewe umeyapata, huyo si jamaa wala si ndugu yako, ni mchawi kwako. Kwa tukio ambalo limetokea, huyo mtu alikuwa yeye na wasiwasi wake wa kazi. Unajua yeye nia yake ilikuwa target zake kwamba aizime EP ya Rayvanny. Umenielewa vizuri? Alivyoona yeye mabango huko New York City na nini, Rayvanny kawekwa, basi roho imempapatika kwamba alitamani kwa, unajua Mungu analipa hapa hapa duniani. Very soon mtakuja kuona anguko lake, kwa sababu usitamani cha mwenzako, pambana upate chako. Usiangalie, usitamani maisha ya mwenzako. Fanya maisha yako na watu wako, pambana, utatoka tu. Mwenyezi Mungu tunamkosea, lakini kila siku anatupa japo kidogo kikubwa, lakini anatupa waja wake riziki. Ingekuwa bwana wewe umeniuzi riziki hii sikupatii, tungekuwa hai mpaka sasa hivi? Tusingekuwa hai. Kwa hiyo usitamani jasho la mwenzako, tafuta chako. Kilichokuwepo kushabikia na kwenda kwenye media kuongea, oh, mimi namuombea huruma, wakati huku ushashushuliwa polisi, polisi wameshakushushua, wamekufukuza. Kwanza ili hajaliweka wazi, mbona bodyguard zake walipigishwa mahakamani pale kichurachura? Mbona hajaliweka? Yeye si bingwa kuweka, anapenda Instagram. Walirukishwa wale vichurachura na mabounce na masuti yao. Wewe mahakamani unaenda na mabounce wa kazi gani? Unaijua Tanzania vizuri, unaisikia.
Juma, nimalizie maswali mawili matatu ya mwisho Juma. Wewe na Esma kuna kauli huwa mnapenda kuisema kwamba huwa nyie kila mtu ni msiri wa mwenzako. Naamini Esma anafahamu vitu vingi sana vilivyopo kwenye maisha yako, lakini wewe pia unafahamu sana maisha ya Esma jinsi ambavyo yanakwenda. Upande wa maisha ya mahusiano ya Esma kwa sasa hivi yapoje?
Esma yupo single sasa hivi, bwana yake ni biashara yake, yuko busy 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 na biashara kabisa kabisa 100%.
Kabisa.
Mpaka mimi namshangaa, nasema wewe unafanyaje? Au unatumia kibomba? Kwa sababu hii hali ya kawaida mtoto wa kike kweli wewe ukae bila mwenzako. Akaambia Juma mara 10,000 nitumie kibomba kuliko wanaume. Wanaume hawa pasua kichwa. Sasa hivi mpenzi wangu ni pesa. Nimempongeza na yani hata time wana wala nisikufiche.
Na hana mpango kabisa
Na mimi wala simshauri sasa hivi kuwa na mwanaume. Bora aka hivyo hivyo mpenzi wake awe biashara yake. Kwa sababu wanaume mwisho wa siku wanamletea stress, wanamletea mambo kibao, wanaume wanakuja ambao wananuka ngozi. Bora baki hivyo hivyo.
kwenye mahusiano yake ambayo yalikatika yalifutika, relation ya yule mtu wake ambaye alikuwa mume wake na nyie watu wengine ipoje? Kwamba ni Esma amekata mawasiliano naye na nyie watu wa WCB, kwa sababu tunaamini pia mlikuwa familia, mlikuwa mnamsupport sana kwenye vitu vyake. Bado uhusiano wa karibu upo kati yako wewe na ambaye alikuwa mume wake na Esma?
Sasa wewe ndugu yangu mwenye mume kaondoka, wewe unataka kuolewa wewe? Unakaa unaongea naye kitu gani? Mnajadili kitu gani? Haya akikuwa wapi?
Juma, ulikuwa hutoki kule kwenye klabu, kwenye biashara zake.
Sasa sitoki kwenye biashara zake kwa sababu mke wake alikuwepo. Haya akikomba tunda la nili la motoni utampa? Sika utampa. Maana mke kaacha ndoa imemshinda. Wewe ndo unasubiri nini shemeji? Na wewe kimbia. Bosi hanunui ndugu yangu. Anapoenda bosi na wewe kuwa nyuma. Ugali ndugu yangu. We sitaki mazoea na mtu we.
Sawa Juma bwana, tumalizie kwa ndugu yetu Lukamba Lukawise. Anaonekana kijana kashikika sana sasa hivi. History kwanza alikuwa na mahusiano ambayo pia kama kayatema hivi. Alafu yupo na mahusiano mengine ambayo yanaonekana kama yameshikika sana. Tatizo ni nini ambalo unaliona lilikuwa lina mkabili Lukamba kwenye mahusiano ya awali?
Unajua watoto wengi wa kike wanashindwa kujua kitu kimoja. Unapokuwa na mwanaume usiishi na mwanaume mazoea, kwa sababu tulianza naye akiwa chini mpaka sasa hivi kawa Lukamba. Watu wengi hawajui, wanaishi na waume zao hata na miaka 10 na mume wangu, basi naishi naye kimazoea, kuna vitu unapunguza. Hapana, ulivyokuwa mwanzo basi komaa naye mume wako hivyo hivyo mpaka hatua ya mwisho. Kama alikukuta kimbaumbao, usifike ndani ukafakamia masoseji, mabaga, maneno, kanenepa, akasema ninenepa, ndoa imenipenda, ndoa imekupenda, itakushinda. Mume wako akupenda vile vile mwembamba. Umeelewa vizuri? Ndio kilipomshinda yule bibie. Lukamba ana haki, Lukamba anapenda vipotable. Yule mwanamke kakomaa, ana haki ya kuachwa. Mwanamke unalala unakoloma usiku unafikiri na center bot imekatika, kitu gani unamtisha mtoto wa watu?
Umemwona wapi akilala?
Karudi
Umemwona wapi akilala na
Sasa sisi tunaona yule ameshakukaa naye yule. Yule bi mkubwa. Mtoto wa kike anakoroma jamani.
balaa?
Yeah! Anakoroma sana. Acheni, anamtisha Lukamba. Lukamba gentleman. Anatakiwa vitoto vidogo vidogo kama vile, vitoto vizuri, vitoto vina rangi nzuri. Kwanza yule wa kwanza kajichubua hatari. Msale mtume we.
Watoto sasa hivi hata hatumii.
Hataki mtoto sasa hivi anapua Kisomali, mtoto mzuri, mtoto ana sauti nzuri, mtoto kavaa kiwigi cha milioni 30, Anajua kujieleza, afu anaongea sauti ya stara, sauti ya kimya, wa pembeni usikii. Afu baby, ashemeji nije. Kanaambia, niambia njoo. Subiri niombe ruhusa kwa mume wangu. Lakini angekuwa yule panyalodi. We, 12 yupo na angekuja na mdundiko. Sehemu kama unakuja na mdundiko kazi gani? Kwa hiyo unaangalia na wanaume type wanawake wa kuwa nao. Usibadilike. Mwanamke usibadilike, kuwa vile vile kama mume wako alivyokukuta, basi kuwa vile vile. Ukiona unaongezeka nenda gym. Kama kakutongoza kibonge basi wewe endelea kula, basi ndio mume wako anakupenda hivyo hivyo. Lakini sio eti umeolewa mwembamba, unaingia kwenye ndoa unafutuka, mume wangu anapenda unene, anapenda unene, akukuona wakati anaanza kutongoza. Ndio unapojaribia. Kwa hiyo kama mwacheni, kampenda kimbamba wake, fidodido, sikia. Anampenda hivyo hivyo.
Juma, nakushukuru kwa time yako.
Haya.